Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Ni kama tunaanza kumbe ndo tunamaliza. Mungu awabariki sana.
Amina. Ni wakati wa kumwabudu Mungu. Kanisa, tunyoshe mikono kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Amina.
Jaza nguvu zako Bwana, jaza nguvu zako, rejesha furaha ya wokovu huu, rejesha yekorabababose, rejesha rabababasi, rejesha yekorabababosika, rejesha, rejesha Bwana, rejesha vilivyochukuliwa na adui, rejesha rabababasika, yekorabababasika. Thank you Bwana. Yes. Mwambie Yesu arejeshe, mwambie Yesu arejeshe. Yapo mambo mengi tumenyang'anywa na adui, tumenyang'anywa kuomba, tumenyang'anywa kuabudu katika roho na kweli. Yesu rabababasika. Asubuhi ya leo Bwana, rejesha Bwana, rejesha ya rababasi, rejesha rabababasika, yekorabasika.
Asante Bwana, asante Bwana Mtakatifu. Nafsi yangu inakutamani Mungu uliye hai. Wewe Bwana uliyejaa nguvu, wewe Bwana uliyejaa uweza, wewe Bwana uliyejaa mamlaka. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana wa mabwana, asante Mungu mwema uliye hai. Shuka Baba, neema lako, shuka Bwana, onekana mahali hapa, shuka Yesu uliye hai, Bwana wa oh, Asante Yesu, asante Yesu, asante, asante Bwana. Katika jina la Yesu. Amina. Amina. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine nzuri, tuko hemani mwake. Mungu anatupenda, Mungu anatujali, Mungu anatupigania. Yeye ni Mungu wetu asiyesinzia wala kulala usingizi. Ni Mungu anayetulinda, Mungu anayetupigania siku zote. Basi tunaenda kumshukuru Mungu tena na kushukuru Roho Mtakatifu, Mungu wangu uliye hai. Asante kwa asubuhi njema leo, mchana huu Baba, nakusihi tamalaki mahali hapa. Sema na mama huyu, sema na baba huyu, kijana wa kike na wa kiume, mtoto kwa mzee. Sema nasi mahali hapa, sema na moyo wangu, nafsi na roho yangu, sema nami Bwana. Nakusihi Roho Mtakatifu, shika fahamu na akili yangu, nisiseme kwa ufahamu na akili yangu, bali kwa uongozi wako Roho Mtakatifu. Kanitumie upendavyo kwa utukufu wako Yesu. Asante Bwana Mtakatifu, Mungu mwema, alibariki jina lako. Navunja na bomoa na haribu kila roho mpinga Kristo, haina uwezo wala mamlaka mahali hapa.
maana Yesu Kristo aliye hai yuko hapa. Asante Bwana, asante Mungu uliye hai. Fungua Baba Mungu fahamu za watoto wako, watambue na kuelewa maandiko haya katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mtakatifu Mungu, katika jina la Yesu. Amen. Amina. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu tena kwa sababu ya siku nyingine njema tuko pamoja. Leo tutakwenda kusoma, tutazungumza pamoja. Amina. Tunaenda kuzungumza somo au neno anasema upendo wa Mungu kwetu. Upendo wa Mungu kwetu. Bwana asifiwe sana. Biblia inazungumza tokea kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Inamzungumza Mungu, alafu pia inamzungumza na mwanadamu pia. Inamwelezea Mungu kumpenda mwanadamu. Wale ambao wanasoma Biblia, kitabu cha Mwanzo kinaelezea uumbaji wa dunia. Mungu alisema, lakini kwa mwanadamu alimfinyanga, alimfanya. Amina. Kwa nini? Sababu mwanadamu alimpenda. Sema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Sisi tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya upendo wa Mungu kwetu. Mwanadamu ndo kiumbe ambaye amependwa sana na Mungu, kuzidi tembo, kuzidi kifaru, kuzidi twiga. Ingawa leo hii unasikia mtu akigonga twiga ataambiwa alipe, lakini mtu akiuawa na twiga hatusikii kulipwa. Mtu akiua tembo atakamatwa, atafungwa miaka mingi tu, 30 kuendelea. Lakini tembo akiua mtu hatusikii tembo kufungwa au kuuawa. Lakini Mungu alimfanya mtu kuwa thamani sana kuzidi tembo, kuzidi twiga, simba. Mungu asaidie sana. Na hii inajidhihirisha. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo tunaona jinsi vile Mungu alimthamini mtu. Alipomfinyanga mtu alimwingia masharti, lakini mtu kaenda kinyume akaharibu. Pamoja na kuharibu kwake, bado Mungu alimpenda mwanadamu. Kitabu cha Mwanzo kinaelezea uumbaji wa Mungu wa mwanadamu. Mwanadamu aliumbwa akapewa jukumu la kutunza bustani, lakini baadaye alianguka. Alipoanguka alimtenda Mungu dhambi, akawa yuko mbali na Mungu. Lakini bado kwa upendo wa Mungu, Mungu alimfanyia mwanadamu huyu mavazi ili amstiri na baridi. Mungu asaidie sana. Sasa swali la kujiuliza, naomba tusome pale. Tusome kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza. Kuna kitu nataka tusome hapa afu tujiulize pamoja. Pale Mwanzo 26 nasema hivi, Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana asifiwe sana. Mungu akamfinyanga mtu kwa sura yake, lakini baadaye huyu mtu alimkosea Mungu. Baadaye Bwana asifiwe sana. Na tusome pale, hebu soma pale sura 3 Mwanzo mstari wa 6. 3 Mwanzo 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua, sikia, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya miti, wakajificha, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Sasa hapo kuna swali. Kabla ya kula tunda walikuwa wako uchi, si ndio? Lakini mbele ya Mungu hawakujificha. Kweli uongo? Lakini baada ya kula tunda wanajivisha mavazi, wanavaa nguo. Sasa swali linakuja, ina maana kabla ya kula tunda walikuwa wasikia hivi kwamba wako uchi, sawa? Nasema baba, nguvu ya Mungu, utukufu wa Mungu wafunika. Hawakuona aibu mbele yao, sababu wao na Mungu walikuwa kitu kimoja, yani utakatifu uliwafanya kuwa kitu kimoja. Ujue hii kitu mpaka leo ipo, eh? Nataka ujue mtu ametenda dhambi anakukimbia, wewe ambaye uko vizuri. Ukiona mtu anakukimbia tu, wao usijiulize kwamba huyu mtu yuko uchi. Kwa nini? Kwa sababu kuna hali tofauti ndani na mhukumu. Mungu asaidie sana. Dhambi inamtoa mtu ujasiri, inamtoa mtu ile hali ya kukaa mbele ya Mungu mpaka atubie kosa alilofanya. Hawa jamaa wajifanyia nguo, lakini kwa upendo wa Mungu, Mungu anawatengenezea ngozi, mavazi ya ngozi. Mungu asaidie sana. Ni upendo tu. Angeweza kukaa kimya, kwa kuwa mmeamua kumfuata shetani na kumtii, basi nendeni. Lakini bado Mungu anawapenda wanadamu. Mungu asaidie sana. Baada ya hapo dunia inaongezeka, watu wanakuwa wengi duniani, wanajaa. Alafu wakiongezeka pia wanamsahau Mungu, wanafanya uovu. Mungu asaidie sana. Soma pale Mwanzo sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza, tutasoma pale. Nasoma kwa jina la Yesu. Anasema hivi: ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Nao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi ya kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Mungu asaidie sana. Yaani anaghairi lakini anahuzunika moyo. Kwa nini? Kwa sababu ya upendo wa wanadamu. Mungu asaidie sana. Nataka uone jinsi gani kwamba Mungu anampenda mwanadamu, jinsi gani vile Mungu ananipenda mimi, anakupenda wewe. Pamoja na yote Anaandaa tena wokovu kwa watu. Anamwambia Nuhu ajenge safina, alafu Nuhu na familia yake anawaokoa. Baada ya hapo tena dunia inaongezeka, lakini bado uovu haukomi. Sodoma na Gomora. Mungu anashuka katika ile Mwanzo sura ya 18 ule mstari wa 20 mpaka 22 pale tasoma. Mungu anashuka anafanya wokovu tena kwa wanadamu. Mungu asaidie sana. Anamwokoa Lutu na familia yake. Kwa nini anamuokoa? Anamuokoa kwa sababu anampenda mwanadamu. Maisha yakaendelea, siku zikasonga, miaka ikaenda. Mungu anasema hapana, hii dunia siangamizi tena. Anaamua kutafuta suluhisho la kudumu. Ni jinsi gani huyu mtu ambaye namuangamiza nitamuokoa? Alipoipiga dunia kwa mvua, kwa gharika, wengi waliangamia. Mungu alisikia maumivu. Vile vile kwa Lutu, Mungu alisikia maumivu sana, wachoma wale watu. Anaamua kuandaa mpango thabiti wa wokovu ili kila mwanadamu basi akimbilie huko. Mpango huo anauandaa kupitia Yesu Kristo mwanaye. Anasema hivi, fungua pale Yohana. Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3 tasoma pale ile mstari wa 16 kuendelea. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Anamtoa Yesu aje duniani ili atuokoe mimi na wewe. Huu ni upendo thabiti, upendo mkubwa sana Mungu kwetu sisi, kwamba anamtoa mtoto wake mwanawe wa pekee ili afe kwa ajili yetu. Mungu asaidie sana. Na kweli Yesu anakuja duniani, anapitia ziki nyingi. Mungu asaidie sana. Kuna maisha mengine ukipitia huwa sio ya kurudia. Kuna sehemu zingine ambazo kwa tafakari nasema kwamba kama maisha yakipigwa pause, alafu yaani kwamba wayageuze pale uliposimama nyuma geuka, alafu uelekee kule kuanzia. Kuna sehemu zingine sio za kurudia kupita mara mbili kabisa. Sehemu zingine ni ngumu mno, ni ngumu mno. Wale ambao wanafanya kozi ya kule juu kwetu kule kati tunajua hakuna kozi sehemu ngumu kama jenerali, moyo mgumu, huwa sio kurudia. Mtu mzima analia kama mtoto, sio sehemu ya kurudia, sio ya kurudia. Pita mara moja alafu basi. Mungu asaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu ni ngumu sana. Lakini Mungu anatupenda, anamtoa Yesu, anapitia sehemu ngumu mno ili tu mimi na wewe tuokoke, ili mimi na wewe tusiingie Ya moto. Hebu piga picha. Kwa nini Mungu amtoe Yesu? Mwana wa Mungu aliye hai anasema hivi, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Nini anakiona? Mungu asaidie sana. Lakini anapita. Lengo tu kuniokoa. Kwa nini apitie magumu hayo kuniokoa mimi? Kuna nini kesho yangu? Ujue jamaa wangu mmoja yeye ni bwana afya. Sasa bwana afya yeye kule, ili ng'ombe wachinjwe lazima yeye apitishe. No, hii nyama iliwe lazima yeye apitishe. Si ndio? Kwa anakagua, akikagua huwa kwamba hii iko tayari. Hamna anayemuuliza. Kwa hiyo atafika mahali ataangalia steki, anakata kidogo, labda robo kilo anatia pembeni, kata nini ino kidogo anatia pembeni, sio nini kidogo, fillet kidogo anatia pembeni, alafu anatia na mfuko wake anaondoka nao. Hamna anayemuuliza. Kila akija kukagua lazima abebe nyama. Na achukui nyingi, yeye kilo 2, 1.5, anaondoka. Wewe unamwambia da, aisee, la kweli kweli. Sababu wewe ununui nyama, ile unapima tu unachukua nyama unaondoka. Majibu nini ujue? Anasema masomo magumu yana raha yake. Masomo magumu yana raha yake. Sasa ili ufanikiwe, ili ufurahie maisha, soma masomo magumu. Kwa nini Yesu akubali kupitia pagumu? Kuna nini ambacho kiko kesho kwa mimi na wewe? Ili uingie pazuri lazima ujikane. Amina. Yesu alipitia pagumu, sio kwamba tu apewe jina kama jina yote, hapana. Ili mimi niende patakatifu, kwamba anivushe niende pazuri. Ndio maana anasema hivi, Yohana 14:6 anasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ndio maana alikubali kufanyika ili mimi na wewe tupite tuingie. Alikubali kuwa, yaani kupitia pagumu. Baba anakubali kusoma, baba anakubali kuteseka ili familia yake waishi vizuri. Hamna kazi nyepesi za kijeshi. Hakuna nyepesi za kijeshi. Lakini familia zao huwa wanaenjoy sana. Kweli uongo? Familia ya jeshi. Amina. Wengi wakicheka ili wamenona. Kweli uongo? Lakini waume zao, familia zao wanapita. Wanapita ili familia zao zipite pazuri. Yesu anapita ili mimi na wewe tupite tuingie pazuri. Ni upendo tu wa ajabu ambao Mungu ameufanya kwetu. Tunarudi sasa. Huyu ni Mungu ameutoa upendo kwetu sisi leo. Je, mimi na wewe huyu Mungu tunampendaje? Mimi na wewe tunampenda huyu Mungu ambaye amejitoa kwa ajili ya sisi. Amemtoa Yesu ili sisi tuingie pazuri. Je, huyu Mungu unampendaje? Unampendaje huyu Mungu? Upendo wa Mungu kwetu tumeuona. Je, upendo wetu sisi kwa Mungu ukoje? Mungu asaidie sana. Mtu ambaye amefia msalabani, unampenda? Hebu anza tafakari maisha yako. Unampenda huyu Yesu? Unampenda huyu Mungu? Kwamba wale ambao wanampenda Yesu watoke mbele. Je, unaweza kutoka mbele kwamba mimi nampenda Yesu? Unaweza? Hebu ukiulizwa, toa upendo wako kidogo tu kwa Yesu ambao yaani onyesha kwamba unampenda Yesu. Ni upi? Sema ni upi? Ibadani unachelewa. Wewe mtu wa praise, praise uimbi. Wewe muombaji uombi.
Umebarikiwa, umtolei. Unampenda Mungu vipi? Kwamba umeokoka. Wokovu ni Mungu, anasema wokovu ni utaratibu wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Ni utaratibu wa Mungu kwa mwanadamu, sio mwanadamu kwa Mungu, Mungu kwa mwanadamu. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe ndio ambaye alikuokoa wewe, wala sio wewe kwa yeye. Hakuna mtu ambaye anajisifu kwamba ati mimi niko vizuri sana, sijui nini, ndio maana nimeokoka. Sio kweli. Wote ni kwa neema tu. Ameongea mtumishi asubuhi, si kwamba pasipo wokovu huwezi kuingia. Muulize Kornelio, utakatifu wako, matendo mema yako hayakuingizi mbinguni. Wokovu peke yake ni utakatifu wa kimungu. Unajua ndugu zangu, wengine watakatifu ni kweli. Anasema hivi, hata kuvaa suruali ndefu ni uchafu, najisi, kwa sababu suruali ndefu inagusa ardhi na kunajisi, unavaa imeishia huko. Ni watakatifu kwa sehemu zao, lakini sio utakatifu wa Yesu. Ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, unakuwa mtakatifu. Utakatifu wa Mungu aliye hai. Mungu asaidie sana. Hebu onyesha ni nini ambacho unampenda Mungu. Tuseme tu kweli, tuseme tu kweli. Jumatano Meseli mahali hapa unakaa Beko, umelala nyumbani, alafu nampenda Mungu. Hebu tuongee tu kweli. CMC Alhamisi umelala nyumbani siku ya seli, wenzao wanaimba kule, yaani wanamsifu Mungu, umelala nampenda Mungu. Mungu yupi? Jumatatu kule Masaini, ni Mungu yupi tunampenda? Mwingine Jumapili tu kanisani, tena anaingia kanisani kwenyewe. Mungu saidie. Taongea kwanza, amefika amechelewa, alafu basi onyesha hata upendo wako basi, umechelewa basi zama, mtazame Mungu. Hakuna. Umefika wewe ni yaani, ili mradi tu uonekane kwamba uko kanisani, kwamba mchungaji akuone asikuulize uko kanisani. Mungu asaidie sana. Jamani, mbingu ni ya mtu huyu, mbingu si ya mchungaji, mbingu ni ya kwako wewe. Yesu amekufia wewe. Siku moja nilisema mahali hapa, mapacha wa mwisho ambao walikufaga kule hospitali moja ya masista kwa mngana viuno, yaani mmoja alikufa, kumbuka, yaani viuno vimeungana, juu kule wako wawili, chini mmoja, lakini mmoja alikufa kwanza, alafu baadaye mwingine akafuatia. Nini maana yake? Hata wao wakiingia mbinguni wanaingia mmoja mmoja, kila mmoja anaingia na nafsi yake. Hii wajumba ni mbwembwe tu, ni kama vile mtu anaingia kama vile gorofa. Gorofa ni nyumba moja, lakini nyumba mbili ni one, si ndio? Au nne kwa moja, si ndio? Kwa hiyo mkiwa mapacha mmeungana kama gorofa tu, kwamba nyinyi mko wawili lakini ndani ya mwili mmoja, lakini kule mbinguni kila mtu ana nafsi yake, na kila mtu atasema, utasingizia wewe mimi wangu alikuwa ananizuia, utasingizia hivyo, oh mimi mtoto. Nasema mahali hapa kwamba Mungu ni mhukumu wa haki. Mungu atasimama kusikiliza kesi. Oh, mimi mtoto alikuwa ananisumbua. Anakuja mwingine anasemaje? Angalia huyu hapa mtoto wake. Masai, unakaa miezi 6 nyumbani, kweli uongo? Jifungua. Sema oh, mimi nilishindwa kuhudhuria kule sababu sisi kwa nimejifungua na sisi nyumbani kule ni miezi 6. Anatokea mwingine wiki mbili tu kajifungua na wiki mbili yupo kanisani. Sema mimi nilikuwa na wiki mbili tu nimeingia kanisani. Nini nimedhurika? Mungu asaidie sana. Alafu naonyesha matendo yako. Mungu ametupenda kwanza. Je, unampendaje Mungu wako? Nini upendo kwa Mungu wako? Upendo wako ni upi kwa Mungu?
Sawa, Mungu amefanya sehemu yake kwetu sisi. Wewe nini basi? Ni kipi ambacho yaani utampatia Mungu kwamba Mungu, mimi nakupenda, pokea moyo wangu, nakupenda Bwana. Ni nini ambacho utamuonyesha? Hebu piga picha mtu ambaye unampenda. Nini unamuonyesha? Eti jamani, wale ambao mmependwa, wale ambao mmependwa, unapopendwa nini unaonyeshwa? Eti jamani, hamna alipenda nani? Eti hamna alipendwa? Nini tunaonyeshwa? Amina. Kuthaminiwa, si ndio? Kuheshimiwa. Sawa, wewe mwanadamu huwezi kutukuzwa, lakini Mungu anataka umtukuze. Mungu mheshimu. Amina. Mungu anatamani yaani uonyeshe kwamba unamjali, kwamba ni siku ya ibada leo. Amina. Lakini leo hii kazi imekuwa ni nyingi sana. Anasema hivi, kama maziwa yanamuua mtu, haina haja kutumia sumu kumuua mtu. Kweli uongo? Kwa jinsi gani? Kama huyo mtu nikimpatia shughuli nyingi na mkamata, kwa nini afanye dhambi? Toa shughuli tu. Wewe Jumatatu mpaka Ijumaa uko busy, kuja kutafuta hela. Mungu wala ukumbuki, wewe ni pesa tu. Pesa tu. Mpaka Jumapili asubuhi wewe ni pesa tu. Mungu asaidie sana. Alafu simuone. Na mmoja sana anaingia kanisani, anaingia asubuhi kanisani, yuko pale anauza maziwa. Nimwambia kanisani uje leo, kama nakuja mchungaji, lakini hajafika. Pale anauza maziwa. Wengine wamekuja, Mungu awabariki kwa jamani. Nikwambia hivi, ukila muda wa Mungu ufanikiwe. Muda wa Mungu kila ufanikiwe. Lakini mwachie muda Mungu afuone. Nakwambia hivi, umekula nusu saa ya Mungu, yeye ataiongeza nusu saa hiyo maradufu. Kama dereva toi, ndiye asema oh, Jumapili ndio kuna wateja wangapi? Yaani siku nzima labda watano. Lakini njoo kanisani. Nakwambia hivi, yaani Mungu atawaongeza. Hebu mfanye Mungu kwanza. Ameongea su mzee kwamba Mungu akiwa wa kwanza ni baraka. Mungu akiwa wa kwanza mengine masifuri yana maana. Andika 1 0 0 0 inakuwa ngapi? 1000, si ndio? Andika 0 0 0 1 inakuwa ngapi? Mungu akiwa wa kwanza, mengine ya kwako yanakuwa na maana. Lakini anza na ya kwako, afu mpatie Mungu pembeni kule. Mungu anabakia kama Mungu peke yake, ya kote ni sifuri. Yote haina maana kabisa. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo kwanza mthaminishe Mungu, alafu mengine yanafuata. Nakwambia hivi, yule mjane aliambiwa hivi, una nini ndani? Kwanza asema kwamba mmoja akasema, mimi na mafuta kidogo tu, mafuta kidogo tu. Na nini ndani? Akasema na mafuta kidogo. Kwa sababu alimsikia Mungu kwanza, ikawa mengi, akayauza, akalipa deni. Yule mwingine nipatie msosi kwanza mimi nile, mtumishi wa Mungu. Sema hapana, na unga kidogo sana, kwamba nijipikie mimi na mwanangu nikale nikafe. Anasema fanya kwanza kwa Bwana. Amina. Bwana atafanya kwako. Ule unga kwisha kabisa kabisa mpaka njaa ikapita. Mungu asaidie sana. Jamani, kuna siri kubwa sana kumtumikia Mungu. Kuna siri kubwa sana. Ukimpenda Mungu, Mungu anakupenda. Fungua Mithali, namalizia pale. Najua zaidi hapo mtachoka tu, alafu yote yataishia.
Mithali sura ya 8. Sura ya 8 ule mstari wa 17. Anasema hivi, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Amina, malizia pale. Na wale wanitafutao kwa bidii. Amina. Nawapenda wale wanipendao. Ukimpenda Mungu naye anakupenda. Alafu ukimtafuta kwa bidii, Mungu utamuona. Uone Mungu alafu unafanya uzembe. Amesema mzee, kuna wengine hapa saa 2 jamaa wamejaa kanisani, saa 2 wamejaa. Sisi saa 3, sisi saa 3. Kwa manati. Watano, sita, mkiwa 8 siku mkiwa 10, mko wengi kweli kwanza. Tuko wengi kweli. 10. Lakini wao saa 2 wamejaa kanisani. Na bado wanapapasa. Lakini sembuse wewe unaijua kweli. Mungu asaidie sana. Mungu anatupenda tokea mwanzo, ametupenda sana. Fahamu kitu kimoja, amemtoa mwanawe pekee afe kwa ajili yako, afe kwa ajili yangu. Amina. Ili tuifikie ile hatima nzuri ambayo tumeandaliwa. Jamani, mbinguni ni kuzuri. Tamani maisha ya mtoto wa mfalme, si ndio? Maisha ya kifalme tamani, lakini hayafikii mbinguni. Ni kama vile doti, yani robo ya robo ya doti. Haya maisha ambayo natamani leo. Hebu mpende Bwana, Bwana afanye kwa ajili yako. Mengine ni magumu kwa sababu hatumpendi Mungu. Tumependa wanadamu sana, Mungu hawezi kufanya. Amina. Hebu onyesha kumpenda Bwana. Onyesha kumpenda Bwana. Mungu anafanya kwa ajili yako ndugu yangu. Anafanya kwa ajili yako. Hebu piga picha. Naongea tu ili simple ambalo najua wapenzi wengi ili aonyeshe kwamba anapendwa, aidha ape yani kitu cha thamani sana au pesa nyingi. Fika pesa, yani mfano tu mpenzi wako. Nazungumzia wapenzi wenye wapenzi wale ambao ni halali, si ndio? Siniambie girlfriend na boyfriend. Wapenzi halali. Amekuja hapo, au tuseme mchumba wako tu ambaye ni mchumba. Anakuletea pesa. Mchumba wangu, chukua hapa milioni 2, kanunue viatu na gauni. Milioni hizi, kanunue viatu na gauni. Hebu niambie jinsi gani? Sema Yesu ndio mchumba. Utampenda, utampenda? Utampenda, utampenda? Nakwambia hivi, yani kama alikuwa anapiga simu mara 2 kwa siku, basi mara 8. Halo ani. Unaendeleaje? Nimekumiss. Wewe umepiga simu sasa iliyopita tu. Unimiss tena saa hizi? Kwa nini? Kwa sababu ni ile mbili naongea, si ndio? Anasema mahali ambapo yani hazina ya mtu ipo, ndipo moyo wake upo. Si ndio? Tolee Bwana namna hiyo. Mungu mwema. Kijamaa cha mbao hiki, ni kijamaa cha mbao. Lakini wale ambao wanahesabu sadaka wanajua wana siri kubwa kweli hapo. Amina. Wengine wanasemaje? Oh, msitie mweke kiwe wazi, tia mtu sisi tunafanya siri. Kuna siri kubwa sana hapo. Kweli kabisa. Na siku moja mmoja akatoa noti ambayo nilicheka. Jamani, noti hata daladala pokei. Daladala, unajua daladala ndio mara nyingi huwa anasukumizwa zile mbovu mbovu zile. Sababu hawezi kukataa, kataa amechukua bure, si ndio? Na bila kubali tu shingo upande. Haya bwana, nipatie tu hata mfuko. Hata daladala anakataa. Sasa bora upande bure, lakini sio hii noti. Noti hiyo anapewa Mungu. Hapa mpatie mchungaji, umpatie Mungu. Hapa ukifungua niseme. Niseme. Niseme niseme. Basi tuone basi niseme.
Hela nyingi. Ila Mungu awabariki, wengi wamejifunza hiki kitu kwamba wengi hawampatii Mungu kweli. Wale jiji wanampatia, wanatoa noti. Mungu awabariki juu ya hilo. Lakini basi barikiwa sana. Barikiwa sana. Ukiangalia noti nyingi ambazo zimechakaa sana katika shilingi 10,000, 5,000, 2,000 na 1,000 ni ipi? Kwa nini 1,000?
Inazunguka sana. Inatumika sana kwenye mzunguko wa fedha na manunuzi.
Manunuzi 1,000, sawa. Alafu nyingine unashika weni. Unajua matajiri ni wachache. Matajiri ni wachache. Umeona? Matajiri ana wallet tena na wallet anakunja vizuri hata mfukoni. Lakini huku chini huku tunakunja kunja mfukoni, si ndio? Ndio maana zinachakaa haraka. Sasa ukiwa kwa staili hiyo, ukiwa katika level hiyo kwa Mungu, uchomoki. Toa buku, utaishia buku. Yaani toa buku, utaishi maisha ya buku tu. Nafikia kitu. Jamani, nawaambia ukweli. Mke wangu hela nyingine nampatia mimi ya sadaka, lakini wanatoa shilingi 10,000. Angalia nyumba. Huyu nyumbani hela kaomba hana hela. Alafu sadaka shilingi 10,000. Lakini sio ya urembo kwa Mungu. Hapa kabla sijafunguka, kabla sijafunguliwa na mimi mchungaji, huyu mchungaji, kuna dada mmoja saizi mwokozi, mzee kwa mkumbuka. Dada mmoja ambaye nyumbani kakuja hapa, sema sasa mbona mapema mmemaliza leo? Umeona? Yeye anachelewa kwa kumaliza mapema. Nampenda dada. Akawa sadaka yake shilingi 10,000. Najiuliza cheo chake, alafu kazi anayofanya anampatia Mungu shilingi 10,000. Kuna siri gani ya urembo? Nimeambiwa siri. Sikwambii fanya kwa ajili ya mchungaji, fanya kwa ajili ya Mungu. Fanya kwa ajili ya Mungu. Jamani, kuna siri. Tangu nimeanza kupandisha kiwango changu cha kumtolea Mungu, mwanzoni nafikiria, je, nitaweza? Nitaweza? Lakini kila wiki napata ile pesa. Naipata.
Amen.
Na Mungu ananijibu. Napata. Napata. Na sipungukiwi. Naongea madhabahuni tena napanda juu hapa. Na sipungukiwi. Kwa kuwa nampatia Mungu sipungukiwi.
Amen.
Anayejua siri hiyo. Leo unajua unasemaje? Kweli mchungaji umeongea. Jaribu fanya namna hiyo miezi kadhaa. Alafu utaona. Narudia sema fanikiwa ndugu yangu. Jichomoe katika mzunguko huo. Mungu atakubariki. Jichomoe huko. Amina. Hebu muone Mungu kwamba ndio kila kitu. Muone Mungu kwamba apimiwi ndio kila kitu, kwamba chukua ni ya kwako. Mungu asaidie sana. Tamani kuongea muda umeisha, lakini ndugu yangu, mpende Bwana. Mpende Mungu. Haya mengine yote yatazidishiwa. Amina. Na wapenda wale wapendao na mtafutao kwa bidii. Tusimame. Ila leo tuna mambo mengi. Ila at least praise team. Basi mfanye fanye at least hata na nusu tumaliza basi. Kiongozi wa ibada. Unajua mara nyingi neno linachukua muda mfupi sana. Yaani ni bora Sunday school inakaa muda mrefu saa nzima. Lakini neno kama leo tumia dakika ngapi ujue? 40 ngapi? 45. Sasa 45 ujue ni chache sana. Yaani kuongea. Unajua na sehemu nzuri ya kuongea kama kwenye Biblia. Sana neno ni sehemu nzuri ya kuongea hizi. Sababu kuna siri. Jamani, hizi siri shetani anazifunga ili tusijue. Hebu njoo Bible study. Wiki ijayo njoo.
Amen.
Wiki ijayo jitahidi njoo. Alafu uone wenzio wamekula nini wiki mbili nyuma. Sawa?
Amen.
Malizia hata wewe ni ukoko ule, matandu umekosa, wali umekosa, malizia hata ukoko basi. Sawa?
Amen.
Matandu si mnafahamu? Matandu ni nini? Matandu ni ukoko wa juu ule wa wali, ukipalilia wali inakaa ukoko fulani juu.
Top layer umekosa, wali umekosa, basi hata ile chini ya nikose pia. Chini ya mafuta yenyewe yako pale chini pia nao ukose. Naomba wiki ijayo njoo tafadhali, kama una udhuru wowote jitahidi tu saa 3 uwe mahali hapo, utakuwa na Mungu. Amen. Tuombe. Baba yangu, ninakutukuza wewe, ni Mungu wetu, Mungu uliye hai, mtakatifu, uliyejaa nguvu, uliyejaa uweza. Asante Bwana, asante Bwana, umesema nasi mchana wa leo upendo mkubwa. Asante Baba, maana Mungu unatupenda sana, unatupenda Mungu wangu, na Mungu Baba Mungu mtakatifu, mbariki mmoja mmoja katika upendo huo. Anasema unawapenda wapendao, wale ambao watafuta kwa bidii watakuwa. Baba yangu, ninakusihi kaonekane mtakatifu, kaonekane mweza, kaonekane kimbilio katika jina la Yesu. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Baba, moja, wale ambao wanatamani sana kuwa, yaani asubuhi, lakini anashangaa tu ameshindwa, amechelewa. Amina. Asante ambaye Bwana amekuwa akitamani sana kuwa, shangaa tu muda umepita na amechelewa. Baba yangu, nasimama Yesu, katika jina la Yesu Kristo ninang'oa kikwazo hicho, ninang'oa kizuizi hicho, ninang'oa upinzani huo. Achia mtoto wa Mungu. Roho ya uzuizi, roho ya kuchelewesha, ninaing'oa sasa. Toka kwa jina la Yesu, toka ndani yake, toka mbele yake, toka mbele yake, toka nyuma yake, katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana Mungu unayesikia fanya kwa utukufu wa jina lako Yesu, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Amen. Vile vile Mungu atakutia nguvu, vile vizuizi vyote havitakuwepo na utawala. Amina. Mungu awabariki sana. Amina. Nifika mwisho kabisa, naomba kuongea na sisi. Sisi tusiondoke leo, tuonane kuongea na wewe. Sisi umesikia? Kwaya zote mbili, kwaya Masaini, kwaya na kwaya kuu. Amina.